Hizi hadithi hizi babu zetu walikuwa wakienda misikitini, wanaambiwa vipi huku msikitini wewe unakuja kufanya nini? Wewe hujui kusoma kulu Allahu. Umeona? Lakini sasa Muhammad bin Abdullah naye hajui kusoma, kaulizwa naye, eh? Naye Muhammad bin Abdullah naye kaulizwa naye, unakuja kufuata nini huku msikitini huku, eh? Na yeye hajui kusoma jamani, audhu billahi. Jamani, sisi ndio tumefundishwa hiyo, eh? Babu zetu wanaambiwa hawezi kwenda msikitini kama wewe hujui kusoma Kiarabu. Lakini huku Mtume Muhammad yeye hajui kusoma kabisa. Na hawa watu hawa walioandika hizi hadithi hizi. Sasa Mtume Muhammad yeye alijuaje kama hii ni audhu birabbin nas? Eh? Anajuaje Mtume Muhammad hiyo? Hawezi kujua. Umeona kwa sababu gani? Yeye hajui kusoma. Jamani, ataijua hii kama hii ni kulullahu hii? Hawezi kujua kama hii ni alif b t. Jamani, eh? Kama wewe hujui kusoma, unaona haya. Lakini hapa watu wanataka kufanya sie wajinga. Umeona watu wanatuambia jamani, jamani kwenye Qur'ani imeandikwa hiyo Mtume Muhammad hajui kusoma. Umeona? Sasa kama yeye hajui kusoma, hii Qur'ani kaijuaje hii? Na hizi hadithi hizi kajuaje kuzisoma hizi? Jamani,
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, bado naendelea kumwelimisha yule rasta ambaye anapinga baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika Uislamu. Kuna klipu yake moja ameonekana kwamba akisema nyinyi mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mababu zao, huyu bwana anasema kwamba mababu zao walikuwa wakienda msikitini, wanaambiwa nyinyi mnakuja msikitini kwa nini hamkusoma? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakusoma. Na kama hakusoma kwa nini alikuwa anaweza kusoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad? Hii yani hapa kajenga hoja kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonekana hakusoma lakini anaijua Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, hii si hoja. Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala amefanya hivi. Huu kwanza ni muujiza na Qur'ani yenyewe ni muujiza. Laiti kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa aweza kusoma kitu kilichoandikwa na angekuwa anaandika kitu kasomeka, Qur'ani wangesema Mayahudi wale makofaru wa Maka wangesema hii Qur'ani ameiandika mwenyewe. Kwa hiyo hii ilikuwa Allah Tabaraka wa Taala kakadiria makusudi ili mradi kwamba Qur'ani ionekane ni muujiza, ni kitabu ambacho kinatoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Sasa huyu kwa kuwa hili halitambui, anaona kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, ni mzushi. Sasa ndugu zangu katika imani, huyu bwana si mtu wa kumsikiliza, bali anataka aipotoshe jamii, na anasema kwamba wewe unaniona mimi kwa haya maneno ninayoyasema moja kwa moja motoni, hakuna habari za moto, hakuna habari za kiyama wala nini, kiyama ni uzushi.
Hiyo wewe ndio unavyoamini tu. Wewe unaamini mimi moja kwa moja kwenye jahanamu hivi ninavyozungumza. Hakuna jahanamu, usidanganye watu hapa bure. Wewe umeenda kwenye jahanamu, umekuona? Jamani, hizi hadithi hizi umeona? Hapa mimi nazungumza. Rasta Anke haamini Mungu wa Arabu, haamini Allah, haamini ayemu huwa ayemu, Mungu wa wazungu. Umeona? Yeye Mungu wake anaoamini ni yule anaomuona na macho mawili aliyomleta hapa duniani, mama yake na baba yake. Umeona? Kama babu zangu wanapozungumza wale kutoka River Valley. Hapo sinitishe hapa, sijui watu wanaenda peponi huko kukaa huko, sijui Waislamu wanaamini peponi wao watakunywa maji ya Zamzamu. Umeona? Lakini mi Rasta Anki moja kwa moja kwenye jahanamu, kwenye moto. Fire! Jamani, kama mtu kakuona. Unaona? Sasa pale kwenye moto pale mimi nikishikwa na kiu, si nitakuwa mimi nishaungua kama samaki jamani. Jamani, unaambiwa itakuwa ile ndo adhabu yangu mie ninaopewa na wale watu wengine wa Kristo. Waislamu wao wanaamini wao ni wao tu ndio wanaenda peponi. Jamani, eh? Waislamu wanaamini grupu lao peke yao wao ndo wanaenda peponi. Hebrew na wao vile vile wanaamini grupu lao na wao ndo wanaenda peponi. Hawa Wakristo na wao wanaamini grupu lao na wao ndo wanaenda peponi. Na hawa marasta nao wanaamini grupu lao na wao ndo wanaenda peponi. Mie Rasta Anke siamini, peponi yangu iko hapa duniani.
Umeona, nkifa siendi sehemu yote na ujinga wenu mlionao. Umeona, wewe unaenda kutoka kwenye jishimo kule, kuna peponi kule. Eh? Peponi yako iko hapa hapa duniani unapoishi, unakula matunda, matunda. Usiletwe hizi hadithi hizi sijui tunaenda peponi huko kunywa maji ya matunda, maji ya Zamzamu. Eh? Rasta anku atakuwa kwenye jehanamu tu, atakuwa anateswa tu. Akitaka maji analetwa usaa. Jamani, na hizi ngonjera zao waliofundishwa na Waarabu kwenye hizi hadithi hizi. Eh? Kwa kutisha watu tu. Umeona? Mnatisha watu na watu jamani. Sasa hapa mtu ukimwambia mimi mama yangu ndo Mungu, mimi nikifa mama yangu yeye analia, nikifa ndugu zangu mimi wanalia, hawanioni tena hapa duniani, washanikosa. Hapa sasa watu wala hawakutani tena, sijui paradiso hiyo, paradiso hiyo iko sehemu gani? Waislamu wanaamini paradiso iko juu ya mbingu, na Wakristo pia wanaamini paradiso iko juu ya mbingu. Nyote wazushi wa moja. Umeone? Wote hawa ni Waarabu na wazungu, stori zao wazushi wakubwa. Umeona? Usituletee ngonjera hapa. Umeona? Wale babu zetu wale wanaishi River Valley, wale machifu Afrika. Umeona? Wale baba wao wenyewe ndio Mungu, wao wenyewe ndio miungu. Unaona, ukifanya makosa unahukumiwa. Umeona? Ai fnai. Ukifanya makosa unahukumiwa hapa duniani kwa wale babu zetu machifu wale Firauni. Lakini hapa watu walikuja na ngonjera zao, wale mafirauni sio watu wazuri. Kwa sababu Waarabu wanaonekana wao ni watu wazuri. Umeona? Waarabu na wazungu wao wanaonekana wao ni watu wazuri. Woohoo! Umeona? Wazushi tu. Uzushi wenu mlionao huo. Umeona? Hapa ni uzushi ndio unatembea hapa. Hakuna ukweli. Hivi vitabu vyote vimeandikwa na watu. Sasa hapa wanaonekana wale machifu sio watu wazuri. Na wale machifu ndio walikuja na hizi hadithi zote. Umeona? Sasa mimi Mungu wangu sasa ni mama yangu na baba yangu. Sio Allah wala sio I am who I am. Mungu wa wakoloni hao. Mama yangu na baba yangu ndo namuona alonileta duniani. Umeona? Wao ndo walonifunika nguo. Jamani, siku ya mwanzo tu nilipozaliwa mama yangu ndo alonifunika nguo. Peace mama.
Ndugu zangu katika imani, kiyama ni kitu ambacho kipo katika Qur'ani, kilaelezwa tena kwa ufasaha. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Zipo aya nyingi ambazo zinasarif akhbari za kiyama, lakini tuangalie tu baadhi ya matukio ambayo yanamfanya huyu bwana tunakuonesha baadhi ya matukio ambayo anayafanya huyu bwana, uone kwamba amedhamiria na ana dhamira ya kupotosha watu katika jamii, si mtu wa kusikilizwa. Ni hayo tu.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.